Oh, haleluya! Uhimidiwe Jehova, utukuzwe. Asante, maana umetenda mambo ya ajabu.
Umeutambua ukweli, shetani ana chuki nawe. Umempokea Yesu, shetani ana chuki nawe. Umeutambua ukweli, shetani ana chuki nawe. Umempokea Yesu, shetani ana chuki nawe.
Yesu akasema, kwa ajili yangu mtadhihakiwa sana, mtatemewa mate, mtatendewa mengi ya kila aina kwa ajili yangu. Neno la Mungu linasema, tukisoma maandiko kutoka katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 10 na 11, maandiko yanasema kwamba heri wenye kuudhiwa, maana ufalme wa mbinguni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwanenea kila neno baya kwa ajili yangu.
Umeutambua ukweli, shetani ana chuki nawe. Umempokea Yesu, shetani ana chuki nawe.
Haleluya! Mungu akututie nguvu.
Umeutambua ukweli, shetani ana chuki nawe. Umempokea Yesu, shetani ana chuki nawe.
Yesu akasema, kwa ajili yangu mtapata mateso makali. Yesu akasema, kwa ajili yangu mtateswa hadi kuuawa. Tunamuona mtu mmoja jina lake Stefano, alikufa kifo kibaya, alikufa kifo kibaya. Tunamuona mtu mwingine jina lake ni Yohana, alikufa kifo kibaya, alikufa kifo kibaya. Yesu akasema, kwa ajili yangu mtapata mateso makali. Yesu akasema, kwa ajili yangu mtateswa hadi kuuawa. Tunamuona mtu mmoja jina lake Stefano, alikufa Kifo kibaya. Tunamuona mtu mwingine, jina lake ni Yohana. Alikufa kifo kibaya, alikufa kifo kibaya. Ndivyo hata leo, ndugu yangu mpendwa, unaweza ukafikia hatua ya kuuawa, lakini neno la Mungu linasema kwamba heri afiaye mikononi mwa Mungu. Ndugu yangu, usije ukakata tamaa na kumwacha Yesu. Haleluya! Mungu akututie nguvu. Amen.
Umeutambua ukweli, shetani ana chuki nawe. Umempokea Yesu,
Ndugu yangu, usije ukakata tamaa na kumwacha Yesu.
shetani ana chuki nawe.
Haleluya! Mungu akututie nguvu.
Umeutambua ukweli, shetani